Rehema kwa kutujalia siku ya leo kuweza kushuhudia utiaji saini wa makubaliano ya matumizi ya muziki wa sanaa ya Kitanzania kati ya viwanja vya ndege, yaani TAA, ofisi ya hakimiliki, COSOTA na kadhalika. Na pili, kipekee na kwa dhati ya moyo wangu nitumie nafasi hii kumpongeza sana Naibu Waziri Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma pamoja na wizara yake kwa msukumo mkubwa walioweka kwenye jambo hili. Wakati ananieleza mara kwanza ilikuwa ni kama utani, lakini leo naona limefanikiwa. Na kipekee nimshukuru sana mtendaji wetu wa viwanja vya ndege ndugu Abdul Mambokaleo, kwa sababu ni mtu ambaye ana kasi, akiongea jambo unaona utekelezaji wake hapo hapo. Tangu tumelizungumza na tangu ameingia, sikutegemea angelifanya mapema namna hii. Nimpongeze sana na niwashukuru pia wasaidizi wake kwa jinsi ambavyo wamejitoa. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akihimiza maendeleo ya sekta ya sanaa na muziki katika nchi yetu na taifa kwa ujumla, ya kubuni njia za ziada za kukuza kipato cha wasanii na taifa kwa ujumla. Hivyo nitumie fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kwa COSOTA na Wizara ya Habari kama nilivyoeleza hapo juu, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kubuni na kusimamia ipasavyo utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana. Aidha, kwa namna ya kipekee nitoe pongezi zangu za dhati kwa mkurugenzi mkuu kama nilivyosema wa viwanja vya ndege pamoja na management yake yote kwa hatua hii muhimu. Kama tunavyofahamu, kuwa na ufahamu wa jambo ni swala la kwanza, lakini utekelezaji na kujiweka katika mpango wa utekelezaji swala lingine. Kwa hatua hii, kwa mara nyingine, mnastahili pongezi sana ndugu zangu. Naamini kasi hii itakwenda kuambukizwa na kwenye maeneo mengine ili kuharakisha kwa mambo yanakwenda kwenye taifa letu na kwenye sekta yetu. Ndugu Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa taarifa nilizonazo katika taasisi zetu zote za Wizara ya Uchukuzi, TAA inakuwa ni ya kwanza kuingia makubaliano ya namna hii. Hivyo nitumie fursa hii pia kutoa wito kwa taasisi zingine mbalimbali zilizo chini ya Wizara ya Uchukuzi ikiwemo TRC, TPA, LATRA, TASHICO pamoja na taasisi zingine kuwasiliana na COSOTA na kuiga mfano mzuri uliowekwa na wenzetu wa TAA. Ni imani yangu kupitia taasisi zetu, Wizara ya Uchukuzi itakuwa imechangia ipasavyo katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais na mwisho wa siku kuwafaidisha ipasavyo wasanii wa muziki kupitia kazi zao ambao ni sehemu ya vijana katika taifa letu na ni sehemu ya Watanzania wenzetu ambao tunalazimika na kuwajibika kusukuma na kuhakikisha kwamba wanapata stahiki ya ubunifu wao. Ndugu Mheshimiwa Naibu Waziri, kupitia makubaliano tuliyoshuhudia leo, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA itahakikisha 80% ya nyimbo zinazopigwa ni za Kitanzania na 20% ndiwe ziwe za nje ya Tanzania. Na kama ulivyosema mwenyewe, kwa hakika hii ni hatua kubwa katika kuhakikisha kuwa wasanii wanapata masoko ya kazi zao na kupata mapato kutokana na vyanzo mbalimbali vya kazi zao. Na sisi tumeshuhudia miaka hivi karibuni Watanzania wengi hususan vijana wameongeza mvuto na uhitaji mkubwa sana kujiunga kwenye sanaa hii. Kwa kila hatua inayopigwa katika kuboresha sanaa, maana yake unagusa Watanzania walio wengi zaidi. Wajibu uliobaki kwa wasanii wetu kuendelea kuzalisha kazi zao kwa wingi na kwa ubora unaotakiwa, wakizingatia aina na ukubwa wa soko au platform watakayopata.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kusisitiza wasanii wanatakiwa kunufaika na kazi zao, kwani muziki wa Tanzania unasikika katika maeneo ya umma kama vile viwanja vya ndege, na hivyo kuonyesha talanta za wasanii na kutoa fursa za kibiashara. Mheshimiwa Waziri wangu Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi na mimi kwa kushirikiana na watendaji wa wizara tunalo jukumu la kuhakikisha tunamsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza azma hii na kusaidia wasanii wetu kunufaika zaidi na kazi zao. Hivyo kuwapo kwa mkataba wa kukusanya mirabaha ni hatua muhimu katika kuboresha na kuthamini kazi za wasanii wa muziki nchini kwa kupata mirabaha inayotokana na matumizi ya kazi zao katika maeneo yaliyotajwa. Kama mnavyofahamu, ubunifu katika kazi za sanaa ikiwemo kazi za muziki kwa ujumla ni biashara, ni ajira na pia ni sehemu muhimu ya utamaduni wetu na uchumi wa taifa letu na hata kwa mbunifu mmoja mmoja. Ni kweli isiyopingika kuwa sanaa ni rasilimali muhimu inayosaidia kukuza utalii, biashara na utamaduni wa taifa letu, huku mziki ukiwa ni moja ya sekta zinazoleta mapato makubwa kwa wasanii na sekta nyingine nyingi zinazohusiana na sanaa ya muziki. Ndugu zangu waandishi wa habari, COSOTA ni taasisi iliyoanzishwa na sheria ya kimiliki na hakishiriki namba 7 ya mwaka 1999 inayosimamia kazi za wasanii, waandishi na wamiliki wa kazi za sanaa ikiwemo muziki, filamu na kazi nyingine za sanaa. COSOTA inatambua na kulinda haki za wasanii. Moja ya majukumu yake ni kuhakikisha kuwa mapato yanayostahili yanakusanywa na mirabaha inayostahili inagawiwa kwa wasanii na wabunifu wengine wanaohusika katika mnyororo wa thamani katika kazi za muziki kama vile waandishi wa mashairi na watozi, producers. Aidha, TAA ni taasisi iliyoanzishwa na sheria ya viwanja vya ndege Tanzania namba 8 ya mwaka 2024 yenye jukumu la kuendesha, kusimamia, kutunza na kuendeleza viwanja vya ndege vya serikali ya Tanzania bara, ikiwamo kutoa huduma za usafiri wa anga. Makubaliano haya ambayo ni sehemu ya mkataba kati ya TAA na COSOTA yatasaidia kuhakikisha kuwa wasanii wa mziki wanapata haki yao ya malipo kutokana na matumizi ya mziki katika maeneo ya viwanja vya ndege nchini. Mheshimiwa Waziri, hili ndilo ambalo lilikuwa limebaki kutoka katika yale majadiliano yetu ya kwanza na TAA. Tulishakubaliana jambo la msingi la kuhakikisha wanapiga angalau 80% ya mziki wenye asili ya Kitanzania unaotokana na wasanii wa Kitanzania, na mahali palipokuwa pamebaki ni namna wasanii hao watakavyokuwa compensated kwa kazi zao kutumika kwenye viwanja hivi vya ndege. Kwa hivyo, kwa mujibu wa makubaliano haya, TAA itahakikisha inazingatia masharti ya kulipia mirabaha inayohusiana na matumizi ya mziki katika maeneo ya viwanja vya ndege, na kwa upande mwingine kuhakikisha kuwa 80% ya nyimbo zinazopigwa ni za Tanzania na 20% ndio za nje ya Tanzania. Hii ni hatua kubwa katika kuhakikisha kuwa wasanii wanapata masoko ya kazi zao na kupata mapato kutokana na vyanzo mbalimbali vya kazi zao, na kwamba haki zao zinaheshimiwa kikamilifu. Makubaliano haya yana lengo la kuimarisha ushirikiano kati ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Wizara ya Uchukuzi, COSOTA na TAA. Aidha, makubaliano haya yanalenga kutoa fursa kwa wasanii kupata malipo stahiki kutokana na matumizi ya kazi zao. Pia yatasaidia kuleta uwazi katika michakato ya ukusanyaji na ugawaji wa mirabaha, huku ikiwa ni sehemu ya juhudi za serikali katika kuendeleza na kulinda sekta ya sanaa na burudani nchini. Mgao uliofanywa na COSOTA Julai 2023 kwa kazi ya muziki ulikuwa ni shilingi milioni 396,947,743 na jumla ya wanufaika walikuwa 8,018. Kwa hivyo chanzo hiki kipya kimekusanya mapato zaidi na kitanufaisha wasanii na waandishi wa kada zote ukilinganisha na fedha iliyogawiwa kwa wasanii walionufaika mwaka 2023 katika mgao wa mwisho. Wakati huu hata wasanii na wamiliki wa hakimiliki katika aina nyingine za kazi za sanaa na uandishi watanufaika na mirabaha hii, ambapo inategemewa kugawiwa punde tu baada ya fedha hizo kupokelewa kutoka Wizara ya Fedha.